Mamia ya mastaa wa uandaaji wa pizza kutoka Amerika walikutana Jumatatu hii mjini Buenos Aires nchini Argentina ili kushiriki katika toleo la pili la tukio la ubingwa wa Pan American Pizza litakalodumu hadi Jumatano ijayo ili kuchagua pizza bora zaidi katika bara la Amerika ya Kusini. Shindano hili lililo katika eneo la Buenos Aires la Salguero Coast linalingana na shindano lingine la mashindano ya 10 ya pizza ya Argentina na empanada ambayo yatafanyika kwa tarehe sawa. Katika siku chache zijazo, michuano hii ya pili ya Pan American Pizza itashirikisha jumla ya washindani 150 kutoka Mexico, Marekani, Chile, Colombia, Cuba, Uruguay, Peru, Paraguay, Haiti, Venezuela na Argentina ambao watafanya jumla ya pizza 575.
La pizza in Argentina
Kiwango cha pizza huko Argentina katika miaka ya hivi karibuni kimekuwa kikiongezeka sana. Bado kuna mapungufu ya kujazwa, lakini kwa sasa tuko kwenye kiwango kizuri.
In una competizione internazionale,
Katika mashindano ya kimataifa, upishi stadi unazingatiwa, kujua viungo unavyotumia kwa ukamilifu ili kuchanganya unga vizuri na kupata matokeo bora, kisha mbinu zingine, lakini hizo zimehifadhiwa kwa washindani.
ma quelle sono riservate ai concorrenti.
Watengenezaji wa pizza watashindana kwenye jukwaa kubwa lenye skrini kubwa na oven 12, 10 za gesi na 2 za kuni, na wataamuliwa na majaji 18 na jopo la washiriki 30 linalojumuisha waandishi wa habari na wapishi wa ndani na wa kimataifa. Mashindano hayo yanafanyika kwa siku tatu kuanzia Juni 6 hadi Juni 8 mwaka huu.
Bueno, mirá, más que nada, son tantas las emociones encima.
Zaidi ya yote, ninahisi hisia nyingi sana.
Hace 2 años que lo veníamos buscando.
Tumejaribu kwa hili kwa miaka miwili.
Volvíamos, seguíamos entrenando.
Tulirudi tukaendelea kufanya mazoezi. Nilijua kwamba wakati fulani ningefanikiwa, na kwa kweli ninahisi hisia nyingi.
Yo sabía que en un momento tenía que lograrlo, siempre ver arriba. Y la verdad que muchísima emoción, estoy re agradecido.
Ninashukuru sana.
Y nada, freestyle. En un momento empecé a entrenar con trapos y vi que me empezó a gustar lo que yo estaba haciendo.
Kuna wakati nilianza mazoezi na matambara, nikaona nimeanza kupenda nilichokuwa nakifanya.
Entonces descubrí ahí un potencial escondido y lo empecé a meter.
Basi nikagundua kipaji nilichokuwa nacho, nikaanza kukifanyia kazi. Nilikuwa nafanya mazoezi, nikafanya mazoezi.
Era entrenar, entrenar, entrenar.
Nilifanya haya mazoezi kwa miezi miwili kamili kwa ajili ya michuano ya kwanza mwaka wa 2017.
El primer campeonato del 2017, entrené 2 meses completos y me vine.
Nilijiamini na nikapata nafasi ya tatu.
Me vine con toda la confianza y bueno, obtuve el tercer puesto en ese momento.
Mshindi wa ubingwa wa Argentina atapata tuzo ya bingwa mkuu wa Argentina na atakuwa sehemu ya timu ya Argentina kwenye mashindano ya dunia ya pizza ya 2023 huko Parma, Italia. Maureen Medza, Mwanzo TV.